Bila hoja.
Huyu naye ni Myahudi mwingine ambaye anang'ang'ana na Wayahudi. Yesu hakuvunja Sabato. Swali sasa, Sabato ni siku gani? Qurani 16:124 baruani.
Hakika, hakika, hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Hakika, hakika, ni lini? Hiyo ni Qurani.
Qurani Jumamosi.
Sabato ni lini? Chukua Biblia ukurasa wa 2206.
Inasema Sabato sikukuu pekee iliyoamrisha katika amri 10 za Mungu,
Inasemaje? Sabato Kumbe ni sikukuu iliyoamrishwa katika amri 10 za nani?
Huadhimishwa siku ya saba ya wiki, Siku ya saba ya wiki.
Huadhimishwa siku ya saba ya wiki. Lini?
Jumamosi.
Kumbe siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Kulingana na kitabu gani?
Biblia Qurani.
Na kitabu kingine. Basi imekauka, kifo cha mende, miguu juu. Sasa baki hapo ukipiga kelele. Oh, Wayahudi. Asante.
Haya. Umetumia dakika zako vizuri na tumeelimisha. Naamini ya kwamba swali lako limeweza kujibiwa, ila nitakupa dakika 5 uniambie kama umekubali swali ama bado una kasoro nayo.
Huyu pia amechanganyikiwa, nitakubali aje swali? Sema kama umekubali jibu. Kuchanganyikiwa, mimi nitakubali swali aje sasa? Swali mimi ndio nimeuliza. Watu wengine wafundisheni Kiswahili kabla ya kuwa mwenyekiti kwanza. Ananiuliza kama nimekubali swali. Sasa mimi kama nimekubali jibu. Kwanza jibu hakutoa. Mimi niliuliza wapi aya inasema, tushaona Wayahudi, tushaona Waislamu. Inasema Wakristo waishike Sabato. Wakristo mlisikia hiyo aya? Mlisikia hiyo aya? Mlisikia hiyo aya? Hakutoa hiyo aya. Aliyotoa ni hii 19:17 Mathayo. Hiyo ndio jibu ulitoa. Mimi nakusikitikia. Hiyo ndio jibu. Salala. Huyu hata hayupo duniani, mbinguni hajafika, sijui yuko wapi. Huko duniani hayuko, kule kwa Mungu hayuko. Uko wapi? Soma hiyo
16:17.
19:17.
Inasema hivi katika 19:17.
Inasemaje? Alitoa 19, 16, 17. Wewe soma 17.
17 inasema hivi. Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Akamwambia, Soma 17.
Ndio hiyo. Aliye mwema ni umoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
ukitaka kuingia katika uzima, Zishike amri.
zishike amri.
Huyo aliyeuliza swali ni Myahudi, anamuuliza Yesu na Yesu anamjibu Myahudi. Kwa hivyo aliyeambiwa ashike amri ni nani? Myahudi. Huyu yuko kweli huyu? Wanafunzi wa Yesu wote Wayahudi. Mimi nauliza Yesu, hizi amri wanaofaa kushika ambayo wewe umetumwa kwao ni kina nani? Yesu tueleze, ulitumwa kwa Wakristo au kwa Wayahudi wa Israeli? Wakristo, niulize swali nisiulize? Yesu ajibu asijibu? Yesu anajibu. 15:24 kitabu cha Mathayo. Wewe ulisoma 19, enda 15:24 utaona Yesu anajibu. Anasema mimi masala ya Wakristo sijui usiku wala sijui mchana. Soma hiyo.
Inasema 15:14.
15:24.
Inasema hivi.
Naam.
Katika 24. Akajibu akasema, Sikutumwa.
Yesu akajibu akasemaje? Yesu anasema mimi sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Rudia aya.
Sikutumwa kwa kondoo waliopotea.
ila Pole pole mwalimu, neno kwa neno. Anza.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, Short and clear. Yesu anasema Wakristo siwajui, ile mahali mimi nilitumwa ni kwa Waisraeli peke yao. Kwa Waisraeli peke yao. 10:23 imprimanto maelezo. Toa imprimanto hiyo hapo.
Iko wapi?
Hiyo hapo chini. Wewe unatafuta, mimi nashuka mwenyewe nikupe.
Iko wapi?
Hiyo iko wapi? Na anajua ni yake amekuja nayo na hajui mali iko. 10:23. Imprimanto, soma maelezo.
10:23.
Inasomaje? Anakuja anasema wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Si utoe aya inasema hivyo.
10:23 nini siwe namba ya simu?
Mathayo.
Oh.
Wewe ukitaka namba ya simu sinaanza na 07. Huyu yuko kweli huyu? Namba ya simu inaanza na 07. Wewe umeona wapi namba ya simu inaanza na 10:23. Soma hiyo Mathayo.
Inasema hivi katika 10:23
Enda kwa maelezo. 23 Mathayo maelezo.
aya yake ya 23 inasema, ujio huo
Inasemaje? Ujio wa Yesu.
wa mwana wa Adamu
Ujio wa Yesu, yani mwana wa Adam.
huhusika na dunia nzima,
Umesoma vizuri.
hauhusiki na dunia nzima,
Hauhusiki na dunia nzima, Waisraeli peke yao.
bali wawahusu Waisraeli peke yao.
Kuja kwa Yesu haihusu dunia nzima, inahusu Waisraeli peke yao. Kwani Kiswahili ni ngumu sana hii? Hii Kiswahili haieleweki, hata mtoto wa Nasara anaelewa. Yesu ni kwa Waisraeli peke yao. Kwa hivyo huyu bwana amekosea aliposema Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Yes, Wakristo ni wafuasi wa Yesu, lakini bandia. Fake. Fake. Kwa sababu Yesu anasema mimi sikutumwa kwa Wakristo, nimetumwa kwa Waisraeli. Na aya niliyouliza hakutoa. Ameshindwa kujibu Ndacha kwa dakika 5 aya niliyouliza ya kusema wapi Biblia inasema Wakristo waishike Sabato. Ameshindwa kabisa. Ameshindwa kabisa. Amekosa aya kabisa ndani ya Biblia kuanzia mwanzo mpaka Revelation inasema Wakristo waishike Sabato. 10:11 Waebrania. 10:11 Waebrania. Maliza aya. Maliza aya isome tu peke yake hiyo. Soma aya 10:11 Waebrania. Aya tu isome nimalize. Kwa sababu leo nasikia raha kabisa. Ndacha ambaye ni SDA, Seventh Day Adventist, ameshindwa kuleta aya inasema Wakristo washike Sabato. 10:11 Waebrania
10:11 Waebrania.
inasemaje?
10:11 Waebrania inasema hivi: na kila kuhani
Na kila kuhani ambaye ni kiongozi wa dini, kila every religious leader
husimama kila siku siku kila siku omuthenya, kila siku akifanya ibada.
husimama kila every day. Na ibada. Short and clear. Watu wa Mungu wanafanya ibada kila siku. Wewe yako ya Sabato, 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 tia kwa mfuko nyuma, funga zip. Haiko kwenye Biblia. Short and clear. Unataka kusilimu? Oh, anasema kuisha kuisha, Ukristo imeisha. Haijaisha, bado wako.
Unapenda mic.